Ukituma unakatwa fedha, ukipokea unakatwa fedha, mwananchi hana unafuu. Ni kwa nini serikali isifikirie kuondoa angalau upande mmoja kwamba ukituma unaweza ukakatwa, lakini wakati wa kupokea wapokee bure wananchi, ili fedha ziweze zikazunguka na kuwasaidia ndugu zetu wananchi kuondolea mzigo. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, namshukuru sana Mheshimiwa Tarimba Abbas kwenye swali lake, na ni kweli kulikuwa na sehemu muhimu hii ambayo ameitaja ya huduma ya fedha za moja kwa moja mtu na mtu. Kwenye hili ndio nilisema, Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwamba sera yetu hasa ilikuwa ni kuendelea kuwa na soko huria, lakini kwa kujali maslahi ya mlaji, na kwa sasa hivi haukuwa na bei, kwa ukomo wa bei, lakini Benki Kuu imeendelea kufuatilia kwa ukaribu bei gharama ambazo zinatumika. Benki Kuu imeendelea kutoa mwongozo na imetoa mwongozo wa ada hizi ambazo zinachajiwa na kampuni za simu kwenye huduma za mobile service. Imetoa mwongozo mwaka 2024, imesisitiza kuwekwa kwa uwazi na disclosure. Kwa hiyo kila mtoa huduma wa fedha za malipo ya fedha analazimika kuweka bei ambazo atazichaji ambazo anazitumia kwenye huduma za kutoa, za kutuma na kutolea pesa. Na vile vile Benki Kuu imeweka kiwango cha ulinganisho. Kimeweka kwenye poto, lakini vile vile na kiwango cha ulinganisho wenyewe wanaita price comparator, ambayo inasaidia watumaji na watoaji wa huduma kuweza kuona zile chaji zenyewe. Kwa hiyo kwenye ukomo hakujawekwa, lakini kumetolewa mwongozo wa namna ya kuweka charges mbalimbali. Swala la pili la Mheshimiwa Tarimba lile la kuondoa upande mmoja, Mheshimiwa, tulichukue, lakini kwa sasa hivi bado hakuna, mtumaji na mtoaji vile vile wanachajiwa, kwa sababu wote wawili wanapata huduma kwa sasa mpaka sasa hivi.